Leo hii ataangaliwa tena kwa ajili ya kufanyiwa dressing, na baada ya hapo ndipo madaktari wanaweza kuanza kuweka sasa tathmini ya kwamba baada ya muda gani pengine kidonda kitakuwa kimekauka. Na asubuhi hii Che Malone yuko hapa akifanya mazoezi na wenzie akiwa yuko timamu kweli kweli. Nashukuru Mungu kwenye ajali ile hakuumia hata kidogo.
Asubuhi ya leo Septemba 25, Ahmed Ally msemaji wa Simba amefunguka kuhusiana na jeraha alilopata Henock Inonga kwenye mchezo dhidi ya Coast. Anasema anaendelea vyema na ni kidonda tu, anasubiri kikauke, lakini haijajulikana kwamba atarejea lini katika uwanja, lakini jeraha ni la kawaida. Na pia amefunguka kuhusiana na Che Malone ambaye jana ilisemekana kwamba amepata ajali usiku wa juzi, yani amepata ajali lakini yeye ametoka salama na hivi sasa yuko kwenye mazoezi ya kujiandaa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ikikutana na Power Dynamo katika uwanja wa Chamazi. Tunasubiria kuona Simba itafanya nini ili kupata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao wameshatoka sare huko ugenini, lakini hapa ni kumalizia tu kibarua kilichobaki. Wachezaji wawili, Henock Inonga yeye hatakuwepo katika mchezo huo, lakini Che Malone ambaye jana ameripotiwa kwamba amepata ajali, yeye bado anaendelea na mazoezi na yuko vizuri, yuko gado. Ahmed Ally msemaji wa Simba amefunguka haya leo hii asubuhi akiwa katika Mo Arena, uwanja wa Simba ambao wanautumia katika maandalizi yao. Yani wao ni asubuhi na jioni wanafanya mazoezi ya kumwinda tu Power Dynamo ili kukamilisha shughuli na Simba kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio story, hilo ni jambo la kawaida kwa misimu miwili, kwa misimu minne mfululizo hatua hiyo wanakuwa wanaifikia mpaka hatua ya robo fainali. Simba wao target yao kubwa ni kuvuka hapa robo fainali kwenda nusu fainali, hatimaye fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye kuleta ndoo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hapa nyumbani Tanzania, na itakuwa timu ya kwanza endapo ikifanya hivyo. Kwa upande wa Yanga, wao wameshacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliomalizika, na hii imechukua zaidi ya miaka 30 mara baada ya Simba wao kucheza hatua hii mwaka 1993. Una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.